Ni Emmanuel Mpaliye ambaye kitaaluma ni nutrition specialist. Na kusihi usisahau kubonyeza kwenye button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe ili kusudi unajipatia taarifa pindi ninapokuletea video zangu ambazo zinahusiana na masuala ya lishe na magonjwa sugu. Mada ya leo nitapenda kuangazia juu ya kwa nini aliyesema kwamba vyakula vya wanga vinanenepesha alizungumza uongo. Bila kupoteza muda, kama umekuwa ukifahamu vyakula vya wanga vinanenepesha, hii video ni kwa ajili yako. Twende sambamba. Swali la kwanza la kwa nini aliyetuambia kwamba vyakula vya wanga vinanenepesha alitupotosha. Wataalamu wamekuja na pointi zao mbili kwamba vyakula vya wanga vinanenepesha kwa sababu vinatoa nishati ambayo imezidi na pia vinabadilishwa kuwa mafuta. Hizo ndo pointi kuu mbili ambazo watu hawa wataalamu wamekuja na kuwapotosha nyinyi kwamba vyakula vya wanga vinanenepesha. Sasa nikianza na pointi yao ya kwanza, kuwa prove wrong kwamba wanga hainenepeshi, ambao wamesema kwamba wanga inatoa nishati iliyozidi. Kabla hii pointi sijakuelezea vizuri, naomba nikudokezee kitu kimoja kwamba unapokuwa umekula chakula huwa kinaupatia mwili nishati. Ile nishati kitaalamu huwa hatuiti energy, huwa tunaita calorie. Unaposikia mtu anakuambia calorie, calorie ni ile nishati ambayo chakula kinakupatia wewe. Na kwenye chakula kuna vitu vikuu vitatu ambavyo ni vyanzo vya nishati. Cha kwanza ni wanga, cha pili ni protein, cha tatu ni mafuta. Unapokuwa unakula chakula ambacho kina vitu hivi, basi hivi vitu vitatu vyote vinaweza kutumika kama vyanzo vya nishati mwilini. Kwa maana kwamba tunapozungumza kwamba chakula kinaupa mwili nishati, kinaupatia vitu hivi vitatu ambavyo ndo energy yenyewe, ambayo ndo calorie yenyewe. Haya, twende sambamba. Kwa kuwa umeshafahamu hicho kitu. Anayekwambia kwamba wanga inatoa nishati nyingi ambayo inakupelekea kunenepa, huyu mtu anakupotosha kwa 100%. Ukweli ni upi? Ukichukua gramu moja ya wanga ukaiunguza inatupatia kilocalories 4. Ukichukua gramu moja ya protein ukaiunguza inatupatia 4 kilocalories. Haya, ukichukua gramu moja ya mafuta ukaiunguza inatupatia kilocalories 9. Sasa katika vitu hivi vitatu, kama kweli wanga inatunenepesha kwa sababu inatoa nishati nyingi, kati ya wanga, protein na mafuta, kipi kitolewe ili kusudi iweze kupungua? Obviously ni mafuta, kwa sababu ndio yanatupatia nishati iliyozidi. Hiyo pointi ya kwanza, huyu mtu alikosea, hakuwa sahihi. Haya, ukija kwenye pointi ya pili ambayo alisema kwamba wanga inabadilishwa kuwa mafuta, na wamekuwa wamesema wanga huwa inabadilishwa kuwa mafuta kupitia mchakato mmoja ambao tunaita kwamba ni de novo lipogenesis, ambacho ni kitendo cha mafuta kutengenezwa ndani ya mwili, kwa maana kwamba wanga inaweza ikabadilishwa kuwa mafuta na protein pia inaweza ikabadilishwa kuwa mafuta. Ni kili wazi wanyama walio wengi wanafanya mchakato huu wa kubadilisha wanga kuwa mafuta, de novo lipogenesis. Na wanyama ambao tunawazungumzia ni kama nguruwe, ng'ombe, mbuzi na hawa wanyama wengine ambao wanakula majani. Hawa wanabadilisha wanga kuwa mafuta, ndio maana unakuta wakati mwingine wananawiri. Unashangaa hawa hawali mafuta, lakini kwa nini wananenepa? Ni kwa sababu huu mchakato kwao unafanyika vizuri sana. Lakini mchakato huu uko limited kwa binadamu tu. Binadamu ndo ambaye mchakato huu huwa anafanya katika mazingira machache sana, katika mazingira ambayo ni magumu sana. Mwili ndio huwa unabadilisha wanga kuwa mafuta. Ni kwa nini mwili huwa unapata wakati mgumu sana kubadilisha wanga kuwa mafuta? Sababu kubwa ni hii moja, kwamba kubadilisha wanga kuwa mafuta inachukua almost 36% ya nishati ya mwili yote lazima ikatumike. Kwa maana kwamba mchakato huu ni mgumu sana, unahitaji nishati nyingi, una gharama nyingi. Wakati kubadilisha mafuta na kuwapeleka katika mfumo ambao tunaweza kuhifadhi unachukua 3% ya nishati.
Fikiria kitu kimoja, umekula kwa mfano wali maharage. Wali ule mchele ni carbohydrate, unatupatia wanga. Haya, maharage wanasema kwa ni protein, lakini 60% kwenye maharage ni wanga, japokuwa na kiwango kingine cha protein kuzidi hata mafuta. Lakini maharage ni chanzo kizuri sana cha wanga. Unapokuwa umekula wale maharage, unakuta yale maharage eza umeyaunga nazi. Na ukija kuangalia kwa mfano wali tena umeunga mafuta. Obvious nikwambie, mwili hauwezi kubadilisha hii wanga kutoka kwenye wali kuwa mafuta hata siku na moja, kwa sababu mchakato ni mgumu sana. Kwa hiyo mwili wenyewe utachukua mafuta na kuyahifadhi, na sio kuyaunguza kama nishati. Hapana, yatahifadhiwa kama mafuta hivyo hivyo. Kwa wanga ndio itapelekwa kwenye nishati, kutumia kama nishati. Je, kwa nini mwili unapenda kutumia sana wanga sio mafuta kama chanzo cha nishati? Ni kwa sababu kuu moja. Jina lingine la mafuta ni reserve fuel, ni nishati ya baadaye. Wakati ni kwamba hii wanga ni primary fuel, ni nishati ya kwanza ambayo inatakiwa mwili uanze nayo. Hiyo ndio jinsi ilivyo. Kwa hiyo unapokuwa umekula chakula ambacho kina mafuta na wanga moja kwa moja, jua wazi wanga inatumika kama nishati, mafuta yatahifadhiwa kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Kwa hiyo ukikata huu mfereji ambao unaingiza mafuta kwa ajili ya matumizi ya baadaye, utakuwa hustore tena, huingizi mafuta ambayo hana sababu za msingi, yataondoka. Sasa ukiangalia pointi za hawa watu walitupotosha. Sasa je, mimi kwa nini nasema kwamba wanga haiwezi kubadilisha kuwa mafuta? Na fact moja na ukweli mmoja. Ni wazi wanga kwa mwanadamu haiwezi kubadilishwa kuwa mafuta. Tukiachana sababu kwamba wanga kubadilishwa kuwa mafuta inatumia gharama nyingi sana, lakini unapokuwa umekula wanga ni kwamba huwa kwenye mmeng'enyo unatuletea zao la mwisho ambayo tunaita ni glucose. Na glucose huwa inafyonzwa kwenda kwenye damu. Inafika kwenye damu ni kwamba hatua ya kwanza ni kupeleka kwenye seli iunguze tupatie nishati. Hiyo ndo hatua ya kwanza na ndo kazi yake ya kwanza. Kazi yake ya pili au hatua ya pili, ile glucose iliyozidi huwa inabadilishwa na kuhifadhiwa mwilini kama glycogen, sio kama mafuta, ni kama glycogen inahifadhiwa kwenye ini na kwenye misuli. Haya, iliyozidi kabisa huwa inaunguzwa na kutuletea joto. Kitendo cha glucose kuunguzwa kutuletea joto huwa tunaita kwamba ni facultative dietary thermogenesis. Hicho ndo kitendo cha wanga kubadilishwa kuwa joto, si kwamba mafuta nani glucose inahifadhiwa kama mafuta, hamna. Yani yote inakuwa imeshatumika, hiyo ndio imeisha, kwa sababu iliyobakia huwa inaunguza kutuletea joto. Sasa wewe unakuja kutuambia kwamba inatuletea mafuta, my friend, uko wrong, hauko sahihi. Sasa kwa leo nilihitaji kufahamisha hivi vitu, ufahamu kwamba wanga ndio chakula pekee ambacho kinatupatia nishati ya kawaida. Wanga haibadilishi kwa mafuta, ila inatumika moja kwa moja. Kwa hatuna wanga ambayo inahifadhiwa kama mafuta mwilini kusababisha sisi kuwa na vitambi. My friend, kama unahitaji kupungua, focus kwenye vyakula vya wanga. Watu wa vijijini wanakula sana wanga na hawanenepi kama watu wa mjini walivyo, ambao mnakwepa wanga na kukimbia kwenye mafuta. Ukikimbia kwenye mafuta, you are gone. Yaani hapo kwenye kupungua sahau, utafanya diet zako mwisho wa siku zitakupitia za kusababisha matatizo kama madonda ya tumbo, ya taanza kukimbizana hospitalini tu, hakuna kitu kingine. Kwa leo naishia hapa. Nipende kutakia wakati mwema, kwa heri.